Kina mama moto moto, kina baba mlokuwepo moto moto. UWT imara! UWT imara! Hiyo ndo habari ya mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama Tanzania, mdogo wangu Mary Pius Chatanda, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wetu pekee wa Baraza Kuu la Taifa ambaye yuko tofauti na sisi. Waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi mliokuwepo hapa, kiongozwa na mlezi wa mkoa huu, na spika pamoja na mlezi wa mkoa huu, wa viongozi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na katibu na kamati yetu ya siasa, mkuu wa mkoa pamoja na wakuu wa wilaya mliokuwepo hapa, wajumbe wenzangu wa Baraza Kuu Taifa, wajumbe wa kamati kuu, kamati ya utekelezaji ya UWT, wapendwa wetu wenye viti na makatibu wa wilaya zote za Tanzania, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa mawaziri, watoto wetu, maana tuliwaambia jamani, tuna Baraza Kuu la Umoja wa Kina Mama. Nyinyi mawaziri wanaume inakuwaje? Nasema tunakuja hivyo hivyo. Ikiwezekana wakasema ikuwa sharti la kuingia kwenye kikao hichi kuvaa nguo ya kike, basi tutafuteni vijora, lakini tunakuja. Asanteni sana kwa kutunga mkono. Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wanawake mliokuweko hapa, waheshimiwa wabunge pamoja na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, niseme itifaki nimezingatia na wasalimu la Jamhuri ya Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nami nipaze sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye leo ametuwezesha kutufikisha hapa katika kikao chetu hichi maalum cha Baraza Kuu la Umoja wa Kina Mama Tanzania. Pia nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wenyeji wetu wa mkoa wa Ruvuma. Tunakushukuruni sana kwa mambo yote mazuri ambayo toka tumeingia hapa kwa kuanza matayarisho ya baraza letu hili, hamkutuacha mkono, mlikuwa nasi bega kwa bega. Hongereni sana. Lakini pia nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kuwakaribisha nyote wageni wetu waalikwa katika kikao chetu hichi maalum cha Baraza Kuu Taifa. Ndugu mgeni rasmi, pia nachukua fursa hii kukushukuru na kukupongeza wewe mwenyewe binafsi kwa kuja kuungana nasi katika baraza lako hili kuu la Umoja wa Kina Mama Taifa, pia wewe ukiwa ni sehemu yetu ya baraza hili. Kwani kwa wale ambao walikuwa hawajui, Mheshimiwa mgeni rasmi aliwahi kuwa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, alikuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji, lakini pia alikuwa ni Mjumbe wa Baraza la Wadhamini la Umoja wa Kina Mama Tanzania. Lakini mpaka hapa tunapozungumza sasa hivi, Mheshimiwa Rais ni mjumbe wetu halali wa mkutano mkuu wa taifa kwa mujibu wa kanuni yetu. Na ndiyo maana leo Mheshimiwa Rais akawa nasi hapa na kuweka Umoja wa Kina Mama hii. Tulipofikia hapa, mchango wake mkubwa ulitusaidia katika kuendeleza jumuiya yetu katika nafasi hizo ambazo awahi kuzipitia. Ndugu mgeni rasmi, leo ni siku ya furaha na faraja kwetu sana. Hapa katika kikao chetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kukupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuleta maendeleo na mageuzi makubwa ya kiuchumi, kisiasa, kijamii katika nchi yetu. Sisi sote hapa, Mheshimiwa Rais, ni mashuhuda, kwa sababu kila mmoja ambaye ametoka katika eneo lake, hakuna ambaye hajaona juhudi zako na jitihada zako katika kutuletea maendeleo. Wote ni mashuhuda, miradi mikubwa ambayo zaidi miradi ile imetugusa sisi kina mama. Tukisema vituo vya afya ni kina mama, maji safi na salama, umeme, barabara nzuri, nani kama mama? Dr. Samia oye! Hapo vipi? Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasema wewe ndio amiri jeshi mkuu wa Tanzania. Sisi hapa sote ni jeshi lako. Na tukisema tuna jeshi lako, kama ulivyoisikia salamu yetu tunayozungumza kwamba wanawake ni jeshi, wanawake ni jeshi. Sasa napenda tu kuahidi kwamba sisi kina mama tuko pamoja na wewe. Tuko pamoja na wewe na tumeahidi kwamba tuko pamoja na wewe, iwe jua iwe mvua, lakini tutakuunga mkono na kukuhakikisha kama ulivyosema mwenyewe ulipoingia madarakani umeingia kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. 2025 utaingia kwa kupigiwa kura na wanawake wenzio. Na katika hili tumejipanga. Tumefanya nini? Kina mama tumefanya nini? Na tukisema tumejipanga tunamaanisha, Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunajua umoja wetu na mshikamano wetu ndio chachu ya ushindi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho mimi kazi yangu hapa nilipewa nije nimkaribishe mwenyekiti, lakini nataka tukupe moyo na joto kuona kwamba kuyapuuzia mbali yale maneno maneno ya wanasiasa uchwara yasikushughulishe. Ule kwetu Pemba kuna msemo asema mjakazi tenda kazi hiyo. Mjakazi kwamba mama fanya kazi yako. Sisi Watanzania tunahitaji maendeleo, hatuhitaji maneno. Na kama ni maneno hata kwenye kanga hapo vipi? Hapo vipi? Mwisho, tunashukuru na kuwapongeza wale wanawake wote wa vyama vilivyo makini ambao wanaungana na sisi Umoja wa Kina Mama Tanzania katika kuhubiri amani na utulivu katika nchi yetu.
Sisi sote hapa tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, maisha marefu, aendelee kukulinda, kukuongoza na katika majukumu yako. Ndugu mgeni rasmi, mimi ilikuwa kazi yangu ni kumfagilia tu Mheshimiwa Mwenyekiti na ili aweze kujiweka sawa, ili aje sasa kuja kusema yale ambayo ameyakusudia na salamu zetu sisi Umoja wa Kina Mama. Kwa heshima na taadhima, mdogo wangu Mary Pius Chatanda, karibu sana.
UWT oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Balozi Nchimbi oye! Wajumbe wote mlioko humu ndani oye! Haki ya Mungu mmependeza. Chezea wanawake nyie? Hapana chezea. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kabla sija aweze kutoa salamu ndipo niweze kuendelea. Pamoja na kwamba yeye ni mjumbe mwenzetu wa Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake Tanzania, tumempelekea kanga yetu hajashona. Karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda, tunamzimia,
CCM oye! UWT oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT, Makamu Mwenyekiti, manaibu, viongozi wote mlioko hapa, wajumbe wa Baraza Kuu, labda niseme kwa dakika mbili tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza niwapongeze sana UWT wenzangu. Sio ya kitoto. Lakini pia nitumie nafasi hii kukutaarifu mwenyekiti wetu wa chama onyesha hapa UWT wanaposema wamejipanga sio masahara, wanamaanisha. Na mashindano ya jumuiya tatu katika kuingiza wanachama sijawahi kuona, ni makali mno. CCM oye! Tumesema itakapofika Disemba 31 tutaitangaza jumuiya iliyoshinda. Na pamoja na kwamba mimi ni mjumbe wa mabaraza kuu ya jumuiya zote,